Kama inavyofahamika, usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa ugawaji wa tuzo za BET Awards katika nchi ya Marekani, tukimshuhudia rapper Kendrick Lamar akiibuka kidedea kwa kuondoka na tuzo nyingi sana na kuacha midomo wazi wale ambao walikuwepo nao kwenye kipengele kimoja au walipata nominees pamoja na Kendrick Lamar. Apart from Kendrick Lamar kuchukua tuzo nyingi kwenye tuzo hizo za BET Awards ambazo zilitolewa jana siku ya Oktoba 4 usiku wa jana, nyota wa muziki kutoka pande za Nigeria Tems amewapiga gepo wasanii wa Kiafrika. Hii ni kwa sababu yeye ndio msanii pekee wa Kiafrika ambaye alipata nomination nyingi kupitia kwenye tuzo hizo za BET Awards, ambapo kupitia kwenye ile project inayoitwa Waiting for You aliyoshirikiana na Future pamoja na Drake. Ukiachana na Tems kupata nomination nyingi kama msanii wa Kiafrika pekee, lakini pia kwenye hiyo project ambayo kashirikishwa na Future pamoja na Drizzy Drake iliweza kuchukua tuzo kwenye kipengele cha Best Collaboration. Kwenye project hiyo ambayo Tems yupo ndani ni project ambayo ilipata nomination kwenye vipengele kama Sweet 16, Best Featured Verse, Song of the Year, Best Hip Hop Video na Best Collaboration, ambapo ndio kipengele ambacho walichukua tuzo akiwa yeye Future pamoja na Drizzy Drake. Na hapa Tems anakuwa amempiga gap kubwa sana Burna Boy kwa sababu na yeye ni miongoni mwa wasanii wa Kiafrika ambao walipata nafasi kupata nomination kwenye tuzo za BET Awards, ambapo yeye alikuwa kwenye kipengele cha Video Director of the Year, ambapo kipengele hiko tuzo ilikwenda kwa Kendrick Lamar na Dave Free.